Mbaba photographer assistance Hajiizo, na hapa nipo maeneo ya Forodhani hapa Tembo Hotel kwa nyuma hivi. Nipo hapa kwa ajili ya at least kutoa stress. Unajua weekend sehemu kama hii upepo utulivu, unakuwa unakuja unatoa stress. Muhimu zaidi pia kuna kiwingu cha kuleta kama kuna dalili ya mvua. Kwa hiyo nimependa kuja huku kwa sababu nimetegemea pia jua halitokuwepo kwa siku ya leo. Kama unavyoona hivi niko peke yangu na enjoy, ila pia nipo hapa pia nategemea pia atapita mtu au mwenzangu nitapata kushirikiana mawazo pia kuwa na mimi. Vipi mshikaji wangu?
Ah, fresh kama kaa.
Safi za maisha,
Ah, za maisha safi tu, Mungu anasaidia.
changamoto nyingi.
Ah, changamoto zipo bro.
Hebu maisha sasa hivi rafiki yangu unayaonaje?
Ah, maisha sasa hivi yani pesa imekuwa ngumu bro. Ah,
Unafikiri inasababishwa na nini kitu kama hicho?
kitu kama hicho.
Cha pesa kuwa ngumu na mwanzo pesa ilikuwepo, ama toka ulivyozaliwa wewe umeona maisha magumu tu?
Ah, in short si vijana hatupendi kujishughulisha. Kusema ukweli sasa hivi vijana hatupendi kujishughulisha. Tushazoea tunafanya kazi rahisi, tunapata pesa kirahisi. Unajua eh? Ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe sasa unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha katika upigaji picha kaka.
Kwa hiyo photographer.
Photographer kaka.
Hebu nipe changamoto ya kazi yako, maana yake nataka niingie huko.
Unataka uingie katika upigaji picha? Da, bro. So kama labda nakukatalia kakaangu katika changamoto ya kupiga picha, tunakutana na changamoto nyingi nyingi sana.
Ndio.
Ila labda nikutajie changamoto chache tu, labda niko fupi tu, tusipoteze time. Kakaangu katika upigaji picha, cha kwanza sasa, yani kwenye wateja. Yani unaweza kumpiga mtu picha, si ndio? Unaweza kumpiga mtu picha, unamweditia picha, alafu unamrushia. Ila sasa kwenye malipo yako sasa kukurudishia pesa yako inakuwa ni vigumu sana. Mtu unaweza ukampigia simu sometimes asipokelee. Inawezekana labda asikurushie sasa ile pesa yako. Umenifahamu?
Changamoto kubwa kweli.
Na changamoto nyingine kwamba bwana mtu si unamuita bwana, unapanga bwana tukutane saa ngapi, mtu anaweza kukurushia akapita ule muda, alafu wewe mwenyewe unakuwa una kazi nyingine.
Ndio.
Umenifahamu?
Kwa hiyo inakuwa kazi zinaingiliana pia.
Labda kazi zinaingiliana, halafu mtu mwenyewe uliopanga naye mara ya kwanza pia anachelewesha time.
Alafu mtu wenyewe ndo hakulipi kama ulivyosema.
Umeona vitu kama hivyo, yani in short ndio hivyo.
Tuache mtu ende kwenye faida
Faida unaweza kujua na watu wengi maarufu, umenifahamu? Unaweza kujua na watu wengi maarufu, unaweza ukapata pesa. Pesa tunapata ya kujishikiza tu, tukala kila siku. Yani in short hatupati pesa ya kula, pesa ya kula vocha tunasaidia pia na familia vile vile.
ya vocha. Vizuri. Basi mimi nataka niingie huko. Kwa hiyo unanishaurije? Niingie au ndo
Mimi nakushauri uingie kwa sababu na wewe utizame ile hali ambayo ipo katika upigaji picha.
sasa mimi ili niingie nishikane na wewe kwa sababu hizo kazi zako sometimes pia wewe unanirushia na mie. Itawezekana?
Ah, okay. Inawezekana mbona kakangu?
Basi nikikutaka nikupate kwa jina gani, pengine kwenye Instagram au utanipa namba yako ya simu. Urahisi wako wewe utakuwa unafanyaje?
Urahisi wangu bora nikupe namba yangu ya simu.
Kwa hiyo unakuwa post picha zako ama?
Ehe. Ah, picha zangu na post Instagram.
Okay.
Instagram natumia jina PochyTz Photography. Kakangu.
Basi kwa tuko pamoja.
Okay.